Kuna swali lingine hapa la muulizaji anauliza shekhe kuhusiana na tatizo, kwa sababu jamii ya leo ina matatizo kuhusiana na nimesikia, amesema, wala wamesema na kadhalika. Na haya ni katika yale ambayo dini yetu ya Uislamu inatufunza tuwe tahadhari na yale ambayo wamesikia, wamesema na kadhalika, au kwa ujumla tu na kiungo ulimi ndio anachokusudia. Muislamu atanusurika aje kuhusiana na kiungo hiki?
Na bismillahi wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ba'd. Ndugu Waislamu, swali la ndugu yetu kupitia text message kuhusu ulimi. Ulimi ni kiungo hatarishi sana, ni kiungo ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallama alikitahadharisha sana umati wake na akatuhusia tukichunge sana. Paka imekuja katika hadithi ya kwamba vitu ambavyo Mtume aliashiria akasema vitawaingiza watu wengi motoni. Kama watu wengi wataingia motoni, basi sababu kubwa itakayowapelekea kuingia motoni, Mtume akasema al-lisanu wal-farju, ni ulimi na utupu. Utupu ndio masuala ya zina na ulimi ndio kusengenya, kuteta, kutukana, kama masuala ambayo yamevuma leo watu kutukanana kupitia mitandao. Subhanallah. Mwenyezi Mungu anasema waqulu linnasi husna, mnapoongea na watu waambieni maneno mazuri, maneno mabaya yajengi, wala uweza hata ukamuongoza mtu kumwambia maneno yaliyokuwa mabaya.